Jina langu ni Dr. Ladislaus Chang'a, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa jopo la kimataifa la sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Leo hii tarehe 31 Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imetoa utabiri wa mvua za msimu kwa maeneo ambayo yanapata mvua mara moja kwa mwaka ambayo yanajumuisha kanda ya kati, kanda ya magharibi, lakini pia kanda ya nyanda za juu kusini magharibi, lakini pia na pwani ya kusini. Katika utabiri tuliotoa tumeona kwamba maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na hususa mikoa ya Njombe, Songwe na kusini mwa mkoa wa Morogoro, kusini mwa mkoa wa Mbeya, haya maeneo yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Lakini kwa maeneo mengine ya magharibi, kanda ya magharibi, mikoa ya Tabora, Kigoma, Katavi, lakini pia mikoa ya kati, Singida, Dodoma na maeneo ya Lindi, haya maeneo yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Kwa hivyo pia tumeainisha ya kwamba pamoja na utabiri huu tunaotoa, lakini matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa pia yanatarajiwa, yanaweza kuwepo kutokana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hivyo ushauri wetu mkubwa ni kwa wananchi kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Katika masuala ya kilimo, uvuvi na kadhalika, tumeendelea kusisitiza kwamba wazingatie hii taarifa tunayoitoa, lakini pia waendelee kuzingatia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania za kila siku, kila siku 10 na kila mwezi. Lakini pia waendelee kuzingatia ushauri wa maafisa ugani na viongozi wengine wa serikali katika miongozo na maelekezo wanayoitoa ili kuweza kuongeza tija na ufanisi katika shughuli zetu za kiuchumi na kijamii, lakini pia kuendelea kupunguza athari na hususa kuokoa maisha ya watu na mali zao kutokana na changamoto ya matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo mvua kubwa, upepo, lakini pia na matukio ya vimbunga. Kwa hivyo tunaendelea kuchukua fursa hii kuendelea kuwasisitiza wananchi popote pale ambapo wanatusikiliza, wananchi ambao unatusikiliza sasa hivi, kwamba tafadhali zingatia, fuatilia, zingatia taarifa za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania katika kupanga na kutekeleza shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii ili kuweza kuokoa maisha na mali, lakini pia kuongeza tija na ufanisi katika mipango na shughuli zetu.